Achana na hayo, Gavana Abdulswamad Nassir amehakikishia familia ya mgonjwa mwenye umri wa miaka 81 ambaye anadaiwa kufariki baada ya oksijeni kuzimwa kwa ajili ya matengenezo katika hospitali ya Coast General Teaching and Referral kuwa uchunguzi wa kina utafanywa. Akizungumza na waandishi wa habari, Gavana Abdulswamad aliwapa pole familia iliyokumbwa na msiba na kusema kuwa wale watakaogundulika kuwa na hatia katika kufanya kitu hichi watafikishwa kunradhi mbele ya sheria. Familia imemchagua patholojia wa kibinafsi kwa uchunguzi wa maiti huku hospitali ya KPLC wakitarajiwa kuwasilisha ripoti. Nassir alitoa wito kwa umma kuwa na subra wakati uchunguzi ukiendelea.
Ikiwa kulikuwa kuna tatizo, lile tatizo lao ndio liloweza kusababisha hii kifo, na yule ambaye kwamba atakuwa ni responsible will definitely have to face the law. Hakuna hivi wala vile, there are no two ways about it.